Tukaribisha hapa ili tuungane na kanisa ya kwanza ya Kiafrika huru ambaye nyinyi kama jamii ya hapa Nyanza tunaweza sema muliona mbele kabla ya jamii zote wakati mzungu alianza kufika katika bara la Afrika. Na niseme vision ya Prophet Owalo, mwanzilishi wa kanisa hili, kama ingefikia Afrika nzima, labda hatungekuwa na kuchanganyikiwa ambayo tumechanganyikiwa sasa kama Waafrika kwa mambo ya kanisa na dini. Na hii ni mfano mzuri kwa sababu vile tunavyoelewa na Waafrika wengi wanafikiria Ukristo ulianza kule uzunguni. Hapana. Wazungu walipokea neno la Kristo kupitia Wakristo wale walikuwa kwenye nchi ya Ethiopia. Hao walipata baada ya sisi. Kwa hivyo tunajivunia, na mimi nataka kushukuru Kenya National Museum, watu ya Safaricom Foundation, you've done so well to recognize this prophet, and it gives us as Africans at least a place we can trace our roots. Na nimefurahi kwa sababu naona katika miaka hizi wale wanahistoria wanaanza kuandika historia ya ukweli ya mambo ya Waafrika. Ile historia tumeshinda tukisoma ni historia imeandikwa na wale wazungu kwa kusudi wao waendelee kututawala bila wao kuwa hapa. Kwa hivyo ni vizuri na tunashukuru Mungu kwa kanisa hili. Mimi nataka kuwapongeza na kuwakaribisha Archbishop kupitia askofu wangu. Siku moja tembea kule kaunti ya Uasin Gishu, tutakuletea Wakristo kutoka Trans Nzoia na sehemu hiyo. Na mimi najua vile mwenzangu amesema, unajua ukihesabu hapa hata katika kanisa hili sasa, tukisema wamama wainue mikono labda ni 3/4 ya kanisa. Tukisema wazee wainue mkono watakuwa third. Sasa hapa ni afadhali. Kwa zile kanisa ambazo sisi tunashiriki pamoja na yangu ya Reformed Church, ambaye iruhusu watu waoe bibi zaidi ya moja. Mtu mwanaume ataenda kanisa, ikifika Jumapili siku ya kupokea, anaambiwa wale wako na bibi wawili hawezi pokea. Sasa unajua unaenda kanisa Jumapili, unaenda ya pili, ya tatu, unajiuliza sasa naenda kufanya nini kama siwezi kupokea? Kwa nchi za wafugaji, mimi naona hii kanisa itajaa hata kuliko makanisa ingine. Kwa hivyo wamishonari wa kanisa ya Numia Church, tafadhali, kuna watu wengi kwa sehemu ya wafugaji hawajafikiwa na neno kwa sababu ya kuoa wanawake wengi. Kwa hivyo muwafikie, ndio safari ya mbinguni pia waweze kupata. Nikimalizia, Mheshimiwa Spika, kwa sababu najua uko na kazi ambayo unaenda, niruhusu niseme haya tu, kwa sababu huyu mgongo wa siasa Nyikal amesema hauwezi tenganisha mambo ya siasa na kanisa. Kwa sasa katika taifa la Kenya tuko kwenye harakati ya serikali ya mfumo ya broad based. Na hii serikali ya broad based ni nzuri sana kwa sababu ni serikali ambaye ni practical. Kenya hii tangu tuende kwa multi-party politics tumekuwa tukijidanganya kama taifa ati when somebody wins election, the government serves all the people of Kenya equally. Hiyo ni uongo ya mchana. There is nothing like that. In the past, whoever won the presidency formed the government and resources were directed as he or she wishes. Ndio maana katika nchi hii utapata kuna sehemu za Kenya kila mtu anatembelea kwa lami mpaka kwake nyumbani. Utapata sehemu hii za Kenya kuna sehemu ziko na stima karibu kila mtu ameunganishiwa mpaka kwa nyumba ya kuku, lakini kuna sehemu zingine watu hawajapata stima. Kwa hivyo hii mfumo ambaye President William Ruto ameleta saa hii is a practical solution to inclusivity in government. Ukwe kwenye opposition, kuja kwa meza sasa under broad based, karibia hapo mahali chakula inagawanywa, mahali inapikiwa, sahani yako weka hapo karibu, saa ya kupakua unaangalia.
Pana maneno ya kukaa nje ya nyumba alafu unaletewa mabaki na unasema ati inclusivity in government. This is the practical inclusivity of government we have seen in the Republic of Kenya. Na kwa hivyo mimi nataka kuwaomba tu watu wa hapa Nyanza. Unajua msiongee Kijaluo mfikiri hatuwezi sikia. Eh? Watu wengine wanasema Rembo Tiang. Ati hii ng'ombe tumepeana tutarudisha. Wewe, sisi ni wafugaji. Hiyo lugha ya kusema tumepeana ng'ombe tutarudisha ni ya kuambia watu wengine. Hii mnaambia ni watu wenye wanajua kuchunga ng'ombe. Mimi nataka kuwaomba hivi. Under broad based, vile mumekuja, tuungane na tushikane kwa hii safari mpaka mwisho. Na sisi hatuna problem, Mheshimiwa Nyikal, ODM and Azimio can remain as is, lakini tuendelee kwa broad based. Na nakubaliana na Mheshimiwa Ochanda, tusitume signals ambazo itachanganya wananchi. Tutume signal ambayo inasema tuko broad based, we are independent as a political party, which is okay, and we even like that, kwa sababu there is no confusion. Lakini wale wachache wanasema ati ng'ombe tumepeana tutarudisha kabla ya 27, mjue ule mtu umempatia ni mtu ya ng'ombe. Utakuwa unajaribu kutoa nyama kwa mdomo ya simba. Na nyinyi na sisi from 1963 ni mara ya kwanza tumerudi kutoka ile msituni tulikuwa tumepotea, tumeshika barabara. Nyinyi mnataka turudi kwa msituni nyingine ama tushike hii barabara tuisongeshe mbele? Mnataka tukae kwa hii barabara? Kuna mambo siwezi sema kwa sababu tuko kwa kanisa, lakini siku ile tutakuja kwa kijiji, kuna mambo tutasemezana na nyinyi ya roho kwa roho, macho kwa macho, akili kwa akili. Ndio hii Kenya vile tunasema ikuwe inclusive na tupate maendeleo sehemu zote za Kenya. Kwa kweli tupate maendeleo sehemu zote za Kenya. Ya mwisho, kwa sababu Nyikal hako hapa ni mwenyekiti wa kamati ya afya katika National Assembly. Mimi ni mwenyekiti wa afya katika Senate. Tuko na PS na nashukuru Mungu sana wana PS. Unajua hiyo PS alikuwa kwa union. Hawa ndio walikuwa wanatuitishanga pesa kila siku. Hata wewe kalia hapo uone mahali pesa ya kulipa watu itatoka. Ama namna gani? Sasa ni wakati wa kushirikiana. Na mimi ni waombe watu ya Siaya na watu ya Nyanza. Mambo ya afya ni mambo ya kibinafsi na haina siasa. Wakati utaenda kwa hospitali hakuna mambo ya Kenya Kwanza na ODM hapo, itakuwa wewe na daktari. Mfumo huu mpya wa SHA inakadiria kuhakikisha kila Mkenya anapata nafasi ya matibabu kwa gharama ya chini. Ndiyo tutakuwa na matatizo hapa na pale, but the government has the will and the plan to make sure healthcare and services are accessible and affordable in this country. Kwa mfano, wale bado wako na ile ndoto ya NHIF. NHIF ilikuwa inalipa mambo ya ICU shilingi 4,000 kwa siku. The cheapest ICU in this country per bed, per night, per day is 30,000. SHA inalipa 28,000 per day. Ya pili, barabara hizi zetu tumekuwa na changamoto za accidents. NHIF haikuwa inagharamia mambo ya emergency treatment. Hapo awali mnapata ajali kwa barabara, watu wanakimbizwa kwa hospitali, unaambiwa lipeni deposit. Hata ule mtu wako kwa goma, madaktari wanasema tunangojea next of kin walipe deposit. By the time the deposit is being paid, huyo mtu bado atakuwa anaishi. Kwa mfumo ya SHA, kwa bahati mbaya watu wakipata accident watatibiwa kwa hospitali ya kibinafsi, ya serikali, ya kimisheni, na serikali ya Kenya kupitia huduma ya SHA itagharamia hiyo malipo. Hiyo ni kuenda mbele ama ni kurudi nyuma? Tuondoe siasa kwa mambo ya maendeleo. Na kwa hivyo nawasihi mfanye registration. Ya tatu, watu wanahangaikia sana kusema kwa nini mwingine analipa shilingi 300, mwingine analipa 1,000, mwingine sijui ngapi. Hii nchi for a very long time we have run not using statistics. Mfumo wa SHA tunatumia data ya serikali ambayo umetupatia. 2019 Mliparticipate kwa census. Mlihesabiwa, mkuhesabiwa? Wakati ya census ilikuwa rahisi. Ukiulizwa uko na shamba eka ngapi? Eka 10. Ng'ombe 5. Kuku 50. Mbuzi 2. Mshahara ndio hiyo. Kwani unafikiri hiyo data ilikuwa ya kwenda kuwasha jiko? Tusiende mbali. Kupitia hawa wenzetu wa Safaricom. Sisi zote hapa sasa tuko na simu ya mkono. Unatuma M-Pesa, unapokea M-Pesa. Itakuwaje umetumiwa 50,000, ukatumia 20, ukatumana 5, ukatumiwa 30, alafu tuambia huwezi lipa shilingi 500 ya SHA? Kwani wewe ndio mwenye mtandao ya kutuma pesa? The government has capacity to determine your economic position. And what we are saying, as the Bible says, he who is given much, much is expected from them. Wale wako na mingi wachangie kwa afya ya wale wako chini. Ndio hii nchi tukue sawa kiafya. Kwa hivyo nawasihi na ninawaomba muunge serikali kwa mambo ya SHA. Ya mwisho ni affordable housing. Hizi manyumba ambazo zinajenga kwenye miji zetu na kila constituency katika Kenya. It's a good program, inaleta kazi. Ya pili inaleta decency. Mununue haya manyumba. Msidanganywe ati oh, ati unanunua nyumba na uko na nyumba hapa Rarieda. Ukikuwa Kisumu unalanga kwako. Ukiwa Nairobi unalala Rarieda. Msidanganywe na watu wako na manyumba ndio waendelee kunyinyi muendelee kulipa rent. Najua kuna watu wamezoea kufanyia wengine biashara mpaka wameona nyinyi mtabaki kwa customer, hawa ndio watabaki kuwa wenye biashara. It is time the tables are changed. The customer must become the businessman and the businessman must become the customer. Tumekubaliana? Mimi kwa hivyo sitaki kusema kuzidi hapo. Nimefurahi. Unajua huyu hawezi nikaribia because mtu ya Migori ni Gen Z. Na nyinyi kina Gen Z, hii group ya Hedi, nyinyi ni watu wazuri. Lakini hii nchi haiwezi kimbizwa vile mnataka, my friend. Hii nchi itakuwa, ilikuwa wakati ya Prophet Owalo 1907, bado yuko tunasukuma gurudumu. Itakuwa baada ya sisi, kujeni polepole. Ruhusu sisi tumalize wakati yetu. Ama namna gani? Si namna hiyo. Kwa hivyo mimi nimefurahi, wacha Mungu abariki, tutaendelea kuwa na nyinyi, lakini ninawaomba kama watu hapa Nyanza, tafadhali. Hii mambo ya Rembe Tiang muache. Muache. Hata deni yetu hamjalipa, lakini tutaongea hiyo hapo mbele. But we want to be partners for life. Ile barabara tulipoteza for so many years, we are recovering and we are closing in. And there will be no gaps kwenda hapo mbele. Kwa hivyo tutarudi vijijini, saa ile kanisa haiko, ndio tuambiane ukweli. Si namna hiyo. Kwa hivyo asanteni sana na acha Mwenyezi Mungu abariki. PS, tutasaidiana na wewe. You have a support as committees of parliament to make sure that this program works. Na wale wote ambao wanahusika na Safaricom Foundation, M-Pesa, Bwana Ugutu, my friend, and your team, the trustee. Nataka kuwapongeza, mnafanya kazi mzuri. Nyinyi mkisema sasa mnafanya inclusive development, yenyu tutakubali. Because you are virtually in every county. Hii ya serikali, you must be on the table. Usidanganywe, you must be on the table. Tumekubaliana watu ya Nyanza na watu ya Numia Church, na muombee serikali. Na kuombea serikali is not a request, it is a command from God. Eh? Na hata sisi wanasiasa mkituona, we have also a plan of going to heaven. A very serious plan in fact. Na wengi wenu ambao mnatudharau wanasiasa mnaona kama sio watu ya kanisa. Unaweza fika mbinguni upate mimi ndio usher. This way. Please. Sisi tumelelewa kwa kanisa. Mimi ni mzee wa Reformed Church of East Africa. Hata kama uko hapa Rarieda na una kanisa uendi Numia Church, uendi kanisa ingine, unione baada ya ibada nitakuweka evangelist tuanzishe Reformed Church hapa. Ama namna gani? Na kila kitu inafanyika kwa mpango na wakati Mungu amependa. Ni kweli ama si kweli? Ndio maana mwimbaji akasema, mpango wake wa Mungu ni lazima litimie kulingana na mapenzi, mpango yake.
Hiyo ni Reformed Church na sijashuka. Mungu awabariki.